Tabia za kunywa pombe umeanza lini? Ninavyoongea nahitaji niwe najibiwa. Nakuuliza tena, hizi tabia za kunywa mapombe umeanza lini? Hivi kila siku unanifanya mimi ni mpumbavu eh? Unanifanya mimi ni mjinga eh? Unanifanya mimi ni mtoto mwenzio eh? Eh? Kwa nini unashindwa kujihurumia? Kwa nini unashindwa kujiheshimu hata kidogo? Kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi? Hizi tabia za kunywa pombe, za kuvuta masigara, mashisha umezianza lini? Na ni nani kakufundisha?
Kaka, mimi sijavuta sigara.
Wewe. Usitake kuniletea hadithi zako za bunuasi hapa. Sawa? Kila kitu unakifahamu. Mimi ni mtu mzima sasa hivi. Almost miaka 35 naenda. Kwa hiyo usitake kunidanganya kwa lolote lile. Nilikuwa nakuamini sana mdogo wangu, nilikuwa nakuamini sana. Na nilikuwa nategemea kwamba wewe ndo ambaye utakuja kuwa muhimili mzuri wa hii nyumba, hata kama kesho na kesho kutwa mimi sipo. Lakini imekuwa wewe ndo unaanza kuniumiza mapema kabisa. Unaenda nje na misingi ya dini yetu ambavyo inataka. Sasa hivi mdogo wangu unakunywa pombe, unavuta masigara, sijui mashisha, sijui vitu gani vya ajabu ambavyo unavifanya wewe. Hivi kwa mfano sasa nikuulize, kwa hili ambalo umelifanya, nikikupa hukumu yoyote nitakuwa nakosea?
Hapana.
Sawa. Hebu jaribu kuyahurumia maisha yetu. Jaribu basi kunionea huruma mimi kaka yako. Unanitia aibu. Unanitia aibu. Hii aibu kubwa. Hebu fikiria watumishi wenzangu kwa wakijua kwamba kweli mdogo wake ndo anafanya tabia za ajabu kama hizi, inakuwaje? Hizi tabia chafu. Mimi kwa wapendwa wenzangu nitaonesha sura gani mimi?
Kaka, naomba unisamehe, nipe nafasi nyingine. Sitorudia tena. Najua kaka unanipambania. Najua napambana kwa maisha yangu. Ili tu mimi nisome. Unahangaika huko maji kuleta hela za ada. Nisamehe. Nisamehe mimi kaka yangu.
Unajua kuna muda unanitia sana hasira. Kuna muda unanitia sana hasira. Lakini kuna muda najaribu kumwambia Mungu aniongoze, anipe hii roho ya busara. Sitaki nije nikukosee. Sitaki nije nikukosee. Sijui nikuambie utoto, sijui niseme vipi, lakini hapana, sio utoto. Miaka 19 sio mdogo sana. Sawa? Unalifahamu baya lipi, zuri lipi? Kila siku umekuwa ni mtu wa kunifezesha. Hebu fikiria. Kwa siku nyingine mimi naweza nikakuamini wewe? Naweza nikakuamini? Yaani mtu akikucheki kwa nje umejivisha vazi la kondoo, lakini wewe ni mbwa mwitu mbaya sana. Wewe usinirudishe nianze kukuchapa viboko kama nilivyokuwa nakuchapa mwanzo. Sishindwi. Sishindwi. Ila roho tu ya Mungu imenishukia sasa hivi. Sitaki nije nione hii tabia inajirudia mara nyingine tena.
Kaka, I'm sorry. Nisamehe. Nakupromise. Kaka, si unanijua, mimi sina hizo tabia. Nimeshaishiwa.
Usichukulie poa hata kidogo katika hili. Sema na Mungu wako. Tubu katika hili.
Kaka.
Vijana na ujana, vijana na ujana.
Yaani hata sijui nianzie wapi. Zamaradi umetia aibu jana.
Kwanza inatakiwa umshukuru Ringson. Bila Ringson ungezalilika.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia kwamba sio wewe uliyenileta tena humu ndani, ni Linson ndo aliyenileta humu ndani?
Ndio.
Dada, kweli kwamba nilikuwa nimelewa kiasi hicho nilikuwa sijitambui?
Yaani pati utazani ya kwako. Mama, ukaamua kujimaliza. Anyway, tuachane na hayo. Lakini pati jana imebamba.
Pati ilikuwa ya moto.
Jana wamezidi kunikosha vitu vyangu vile.
Na jana uliwaka kama vile ndo mwenye pati.
Ulimuona Judith?
Kabaruza wapi bwana?
Wivu. Sitaki wivu wako. Jana kabaruza bana. Jana amependeza na umeona kulikuwa kuna vijana fulani hivi. Hujamuelewa hata mmoja kwani?
Hapo hapo achana kwanza na mambo ya kupendeza. Dada maensa mwani. Mpaka natamani ningejirudia jana.
Wanaelewa.
Sasa dada, mimi nimekutana nao jana, nitajuaje kama wana hela?
Okay, sawa. Judith yuko wapi?
Asa dada, Judith tena. Mimi Judith sijaongea naye tangia jana nimetoka kwenye party wala sijawasiliana naye kuanzia asubuhi. Sasa kama atakuwa kwa mpenzi wake mimi nifanyaje? Mimi nitajua.
Basi sawa, ila usirudie. Tabia uliyofanya jana sijaipenda hata kidogo. Unalewa unaanza kujizalilisha. Haya, usingesaidiwa. Sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine.
Sawa dada, sasa ameshaisha lakini mbona unafanya hivyo?
Mimi nakwambia hivi kwa sababu nakupenda. Sawa?
Sawa dada.
Vipi mwana?
Poa.
Kama kaa.
She's good bro.
Mbona kama umetoka kulala mzee?
Nilikuwa nimechill.
Da, sasa sikia mwana. Unajua yule Linkson mwanangu asituchukulie sisi kama watoto wadogo. Unaona kilichotokea pale last time?
Yule mtoto huyo ndo unamchukulia hivyo yani. Ndio maana mwenyewe analeta zile, si unajua?
Sasa sikia mwanangu. Yaani mimi sitaki kuandikia mate wakati wino upo. Kwa mchezo ambao anataka kunichezeshia yule dogo yule, mimi nitadili naye.
Mzee, unaona sisi si wanyama mzee. Si unanielewa ji? Si tu nyama mzee. Tuna ndwange, yani ukizungumzia habari za hela, yani sisi hela tunazo. Si unanielewa? Labda bi mkubwa afeli, lakini bi mkubwa akisema ametiki ametiki.
Au vipi?
Si unanielewa? Yaani mimi mwenyewe nakuunga mkono kwenye hilo swala. Hiyo ni moja. Afu pili, umchezo unatakiwa ucheze.
Okay, sasa sikia mwana. Kwa sababu yule mtoto anataka vita. Alafu vita yenyewe ni ya yule mtoto. Sasa mimi sikia. Mimi nataka nikuahidi kitu kimoja mwanangu, wewe unanijua. Mimi nikiamwaga jambo langu waga simwachii Mungu. Na hivi viatu hata kama nikisema namwachia Mungu, mimi naona kama hata Mungu havitavitosha. Hivi viatu mwanangu navivaa mwenyewe.
Vaa.
Linkson ni mtoto mdogo, alafu yule demu wake mwenyewe mtoto mdogo vile vile. Mimi yule demu namtaka, alafu Linkson akijaa kwenye mfumo napita naye vile vile. Unaelewa mwanangu? Au vipi? Inabidi tuishi humo sasa.
Huu mchezo wako kaka, mchezo wa kwako, afu unatakiwa ucheze. Mimi nataka ucheze huu mchezo.
Fresh basi. Mimi nitakutafuta baadaye.
Haina noma.
Pamoja mwanangu.
Poa.
Mtumishi wa Mungu, tukiachana na hayo, nina jambo ambalo ninahitaji kukwambia.
Naam. Jambo gani tena hilo kijana wangu?
Kiukweli kabisa bwana, mimi nimepata mtu na naamini kabisa huyu ni mtu sahihi na anaweza kuwa nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo kiukweli nina furaha sana, nina faraja sana.
Basi sawa kijana wangu. Mimi nafikiri Wakati mwingine nitatamani nimuone.
Ikimpendeza Mungu, wakati mwingine tutakapoonana basi ni lazima nikukutanishe naye, na imani utafurahi sana mtumishi wa Mungu, kwa sababu ni msichana ambaye ana hekima, ukimuona unaona kabisa taifa kubwa.
Sawa sawa. Basi Mwenyezi Mungu akulinde na akutunze pia, na huo uhusiano wenu akaubariki ukawa ni uhusiano bora na wa kuigwa kwa vijana wote hapa kanisani.
Amina, amina.
Haya basi, uwe na mchana mwema. Haya, ubarikiwe sana.
Shoga yangu Zamaradi, ngoja nikupe uburu wa moto moto kama hujapoa. Leo bwana, napelekwa na shemeji yako Mr. Peter. Wapi? Paradise kwenye uzinduzi. Shoga yangu amekata tiketi hizo mbili tena za VIP. Upo? Fanya kama unaona vile.
Ah, hongera rafiki yangu.
Asante.
VIP tickets. Ah, nisiongee mengi. Nina kiu, naomba kwanza maji.
Wewe tena. Ah, subiri basi nakuchukulia.
Vipi wewe, uendi kwani?
Of course, siendi.
Bado na ratiba?
No, sina ratiba, niko free.
Unaonaje tukajoin tukaenda kwenye hiyo party pamoja? Nikatapa tiketi za watu wawili ili tuende pamoja bwana.
Kama utakata ticket sawa, taenda.
Wow. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Okay. Jioni mimi nitakupigia simu. So get prepared. Check uwe active.
Okay, fine.
Odi. Zamaradi. Zamaradi. Odi.
Samahani mama, naomba kuongea na wewe.
Nakusikia.
Mama, nilikuwa naomba ruhusa niende kwa rafiki yangu nikachukua daftari, nataka nijisomee wiki ijayo mtihani.
Unajua kujisomea wewe? Eh? Ungeyafanya hayo uliyofanya? Umetoka hapa umeniaga vizuri kwa upendo. Alafu umefanya nini? Usinitolee machozi yako ya uongo.
Mama, najua nimekukosea sana mama yangu, najua nimeenda kinyume na wewe, ila mama, nakuomba unisamehe, nakuahidi sitarudia tena.
Kwa ulifanya ulitegemea kwamba utaniomba msamaha na nitakusamehe, si ndio maana yake?
Hapana
Umekuwaje? Usinishike.
mama, vile vilikuwa vitu vishawishi vya marafiki zangu.
Uhuru umeuvunja mwenyewe. Kuanzia leo hutatoka humu ndani. Wewe ni shule ni hapa. Ukitaka kitu utatuma bodaboda itakufuatia itakuletea. Tumeelewana? Huo mkataba tulishavunja.
Ambwene, sasa lile kongamano katika wakati ambao umefikia sasa hivi, stage ambayo tuko nayo, I say ni kubwa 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 kuliko. Yaani wale watu ambao nilikuwa natamani ile listi nilikuwa natamani wawepo, Mungu ametushika mkono na wote wamekubali.
Amina, amina sana mtumishi, amina.
Na katika listi yangu ilikuwa ya watu watano, ila mpaka sasa hivi ambao tayari wameconfirm uwepo wao. Yaani watu wasipokamatika, wasipomfuata Yesu vijana safari hii, sidhani kama kuna wakati mwingine. Kwanza kwenye wanenaji, wasemaji, mambo ya uchumi, maana vijana shida inayotupiga sisi ni uchumi, kutunza pesa. Kwa hiyo kuna listi ninayo hapa. Kwanza kuna huyu mwanauchumi anaitwa Boniface Nyerere ambaye hata vyombo vya habari vimemtangaza juzi, amekuwa kwa East Africa ndo namba 1 kwa mambo ya uchumi. Alafu tuna Oti Kubembe, huyu alishinda tuzo ya falsafa ya uchumi duniani. Alafu kwenye waimbaji sasa yani hapa, yani naona jinsi vijana wanavyokuwa wanaselebuka, vijana wanavyojimwaya mwaya kwa Yesu. Kuna huyu Ombeni Benson, I say, naona jinsi tamasha inavyoenda kulipuka moto, naona roho anavyoshuka, vijana wanavyompokea. Sijui kama unaniona ambacho kile mimi nakiona ama
Ni kweli kabisa mtumishi. Na mimi naona ni kiukweli ili tamasha lipo tofauti na matamasha mengine yote yaliyopita. Na tukirejelea kwenye maandiko yani, umeona kuna maandiko yanasema kuwa enendeni ulimwenguni kote mkalitangaze jina langu. Kwa hiyo sasa na sisi ni wakati wetu wa kumtangaza huyu aliyetupa uokovu, huyu aliyetupa nguvu, huyu aliyetupa heshima, huyu aliyetuheshimisha. Ni wakati wa sisi sasa kumrudishia sifa na shukrani.
Ni sahihi, na kwa sababu sisi vijana tumepewa nguvu ya kuteka kilicho hai, si ndio? Lakini katika yote hayo Tumshukuru Mungu na tumuombe Mungu jambo letu liende katika ile vision ambayo tuko nayo, katika ukubwa ambao tunatarajia iende. Lakini Bwana Ambwene, nakumbuka uliniambia kuna binti uko naye kwenye mahusiano, na nikatarajia nikija leo hii nitaiona ile nuru ambayo Bwana amekuangazia.
Amina sana mtumishi wa Mungu, lakini ilikuwa imepangwa hivyo, lakini kuna dharura ambayo imejitokeza kidogo na ndio maana hajafika hapa. Lakini kwanza ni mzuri. Achana tu na uzuri yani. Tabia yake yani ni nzuri. Anaonekana vizuri. Yaani ni mtu ambaye ukimuona tu unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Na kiukweli yani natamani na lazima nifanye juu chini yani ili mradi hata kwenye kongamano naye ashiriki kama kijana. Lakini yani miongoni mwa siku ambayo nitakuwa na furaha, nitamwimbia Bwana, nitacheza kwa Mungu aliyenishindia. Kwa sababu mtumishi haikuwa rahisi, yani haikuwa rahisi kumpata yule binti yani. Haikuwa rahisi. Mwenyezi Mungu niliuona kabisa uwepo wake. Nilifunga siku 3 nikimlilia Bwana, nikimuimbia na kumtukuza.
Hallelujah. Glory, glory to God. I say, mimi sina wasiwasi na wewe kabisa na kuamini sana kijana wangu. Mimi nikuombee tu Mungu aendelee kukutunza na akufanikishe katika mambo yako. Basi mimi ngoja niwahi kutokana na ratiba zangu tukafanya mambo mengine.
Amina, amina. Safari njema bwana mtumishi. Karibu bwana.
Kanajona mzembe. Vijana na ujana, vijana na ujana, vijana na ujana, vijana na ujana. Nikifikiria mapenzi mwenzenu hapo ndo napochoka, sababu mwenzenu sipendwi, naye mtaka nimemkosa, anayenitaka simpendi, da mwenzenu nachoka. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yananichosha, waendelea kuniumiza, mi mwisho wa siku njinyonge, sababu ninapokuona nazidi tu kuwa mnyonge. Kama mapenzi basi ndo hivi sa mimi si bora sipende. Mapenzi yanaumiza mipaka najiona mzembe. Vijana na ujana,